Wamekutanishwa hapa watu wenye ulemavu kutoka maeneo mbalimbali ya mkoa wa Mtwara, ikiwa ni jitihada za shirika la kiraia la MELODI linaloshughulika na watu wenye ulemavu kwa lengo la kumkabidhi kiti mwendo miongoni mwa walemavu wa viungo. Katika taarifa yake, makamu mwenyekiti wa shirika hilo Swala Said Swala akatoa rai kwa wenye ulemavu kuwa na uthubutu wa kuwania nafasi za uongozi na kushiriki uchaguzi.
Waweze kujiamini na kujitokeza kugombea uongozi katika nafasi mbalimbali za uongozi katika serikali za mitaa. Kwa hiyo tunahimizana hivyo na kuwatia moyo. Kwenye mazungumzo haya imeonekana wengi wameonekana kuhamasika.
Kufuatia rai hiyo, baadhi ya wenye ulemavu wakafunguka kueleza vikwazo wanavyokabiliana navyo pale wanapoonesha uthubutu wa kuwania uongozi.
Kinachotufanya watu wenye ulemavu tuweze kukata tamaa, jamii inayotuzunguka hawana imani na sisi. Sababu mimi niliambiwa mambo mazito sana, waliambia huyo nampa, mkimpa huyo kwanza mlemavu, pili sio mzawa, tatu hana nyumba. Lakini hawakujua kwamba mimi nina lengo gani. Sasa kwa sababu aliniona kwamba mimi ni mtu ambaye siwezi kuwaongoza wao, basi nitoa majibu tu ni kwamba maana mkuu wa mkoa anatoka Mtwara, mkuu wa wilaya, lakini mtanitafuta kwa wakati wangu, kwa sababu nilijiamini, sababu najua tatizo liko wapi.
Na zingine kutengwa na jamii. Mtu mwenye ulemavu akigombea, yani anaonekana kama mtu asiyefaa, asiyeweza kufanya yale majukumu ambayo anayeyaomba katika jamii. Jamii inawakataa na wao wenyewe kwa sababu ya ile hofu na uoga wanaamua tu kuacha kutokwenda kugombea wao kuchukua hizo fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali.
Kwa hiyo nadhani kuto kujitokeza katika kugombea vyeo mbalimbali vya serikali vya kuongoza serikali ya Tanzania kama vile udiwani, ubunge na vyeo vingine ambavyo vinajitokeza kwa ajili ya kuchaguliwa, nadhani elimu inawafanya wao waoga kujitokeza.
Katika hatua nyingine, shirika la MELODI limemkabidhi kiti mwendo binti mwenye ulemavu wa viungo Fatuma Hassan, mkazi wa kijiji cha Moma, halmashauri ya wilaya ya Mtwara.
Kwa niaba yetu wote sasa tumkabidhi kiti hiki ili kiweze kumsaidia kwenye matembezi ya hapa na pale, Bi Fatuma Hassan.
Yaani kwa kuwa sasa hivi amepata kiti, nitajisikia furaha. Wakija wenzake watambeba, kaa kwenye baskeli twende tupite tunatembea.
Naye mbunge wa Mtwara mjini Hassan Mtenga akizungumza na wanahabari juu ya utekelezaji wa ilani ya CCM katika jimbo lake, akaeleza alivyowagusa watu wenye ulemavu.
Mimi sijawaacha walemavu. Kama mnakumbuka, nilishakuita wewe ukawa mwandishi siku moja, tuko pale nikawagawia baskeli bure walemavu. Kwa hiyo sekta ya walemavu mimi nimeigusa.
Wananchi wa Tanzania wanatarajia kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika mwaka huu wa 2024 kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni ripoti ya Khomein TV.